Tulihubiri hili neno
We preach this word.
kwenye ibada ya kupokea mwaka ilikuwa ya kupokea mwaka kwenye ibada gani ile? Ilikuwa ni kesha, sikumbuki. Last year.
We preach this word, if I'm not wrong, it was our New Year's Eve service.
Neno la Mungu lina nguvu kuliko neno la mwanadamu
The word of God has power more than a human being's word upon your ministry.
juu ya huduma yako. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Dani, you are welcome.
Dan, we welcome you.
Bwana akubariki sana.
Mungu akubariki.
Labda kwa kwanza kabisa,
I'm going to start with this.
watu wengi hawaoni matokeo ya neno
A lot of people, they don't see the results of the word.
kwa sababu hii.
Here's the reason.
Wanasikia neno la Mungu,
They hear the word of God.
wanalielewa wengine,
Some, they understand it.
alafu neno wanalizoea neno.
And they get used to the word.
Ukilizoea neno,
Once you get used to the word,
neno haliwezi kuleta matokeo.
the word will not bring the results.
Na moja ya kuzoea neno
And one of the things of getting used to the word,
inategemea pia na yule anayehubiri ulivyomzoea.
it depends on the way you are used to the person who is preaching the word.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo unapozoea neno
So once you get used to the word,
haliwezi kukusaidia.
it will never help you.
Na kinachombadilisha mtu
And one thing that changes the person is the word of God.
ni neno la Mungu. Watu wengi wana huduma lakini hawana hofu ya Mungu.
A lot of people, they have ministry, but they don't fear God.
Mtu yeyote ambaye hana hofu ya Mungu, ujue neno la Mungu ndani yake ni ndogo sana.
Anybody who doesn't fear God, you have to understand that the word of God is in them is very little.
Nilisema last week, mtu ambaye anaheshimu neno la Mungu
I said last week, a person who respects the word of God,
hata anapofanya maamuzi,
whenever they make a decision, you will understand these people are grown spiritually.
utajua huyu mtu amekomaa kwenye neno. Kwa sababu neno la Mungu alikuruhusu kufanya maamuzi vile unavyotaka.
Because the word of God, it doesn't allow you to make decision the way you want.
Lakini ukishazoea neno,
But once you get used to the word,
kumwogopa Mungu hakutakuwepo.
the fear of God will not be in you.
Na ukishakuwa umuogope Mungu, you can do anything.
And once you don't fear God, unaweza kufanya chochote.
Siongelee kuokoka.
I'm not talking about getting saved.
Tumeokoka.
We are all saved.
Yesu ni Bwana.
Jesus is the Lord.
Bwana asifiwe, tunaambiana kwenye text message.
We say, praise the Lord on our text messages.
Lakini kuna kitu zaidi ya Bwana asifiwe.
But there is more than praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Utakapokuwa neno la Mungu
Once you have the word of God,
haulifanyii kazi,
once you don't work on the word of God,
tutabaki ni ule wokovu wa nyumbani.
we'll remain with the
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka niseme hivi.
I want to say this.
Kitu cha kwanza,
The first thing,
neno la Mungu
the word of God
ndiyo lina maamuzi ya mwisho kwenye maisha yako.
is the thing that have the final decision in your life.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikutie moyo leo.
I want to encourage you today.
Neno la Mungu ndiyo pekee lina maamuzi ya mwisho kwenye maisha yako.
The word of God is the only thing that have the final decision in your life.
Usiposikia neno la Mungu,
If you don't hear the word of God,
kinyume chake utasikia neno la mwanadamu.
the opposite of it, you're going to hear the word of a human being.
Neno la Mungu linapokosa kuwa ndani yako,
When the word of God is not in you,
kiroho kuna sehemu iko empty.
spiritually there is a place that is empty.
Kwa hiyo wanadamu watapata nafasi ya kuweka maneno yao.
So people will get a chance to put their own words.
Akida wa askari mmoja, kamanda wa askari,
The general of the army,
mtumishi wake ni mgonjwa,
the servant was sick.
anakwenda kwa Yesu,
He went to Jesus and told Jesus,
anamwambia Yesu hivi, mimi nina mamlaka
I have the power
na mimi pia huwa ninawaamuru watumishi wangu vile ninavyotaka na wanafanya.
and I give my servants orders.
Kwa hiyo ninakuomba wewe Yesu,
So I'm asking you, Jesus,
huhitaji kwenda kwangu kwa sababu una nguvu zote.
you don't have to come to me because you have all the power.
Ni Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani.
You are the God of power. You are the King of peace.
Kwa hiyo ninachoomba useme neno moja tu.
What I'm asking you, just say one word.
Ukisema neno, ninaamini kule ambako mtumishi wangu aliko
If you say a word, I believe wherever my servant is, he will get healed.
atapona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu hakuwa ameokoka.
This person was not saved.
Yesu anasema kwamba sijaona
Jesus said, I've never seen In Israelites,
kwenye Israeli mtu mwenye imani kubwa namna hii,
a person of a big faith like this, because he knew Jesus,
kwa sababu alijua Yesu ana uwezo na neno la mwisho juu ya mtumishi wake.
he's able and he have the final word to his servant. Say, who is this?
Akasema ni mimi Yesu.
Jesus say, I am Jesus.
Na news. Paulo akaanza kupokea neno la Bwana.
Paul started receiving the word of God.
Sikiliza, anamwambia unataka nifanye nini?
He said, what do you want me to do?
Yesu anamwambia wewe nenda kule unakokwenda.
Jesus told him, just go wherever you're going.
Utakutana na mtu mmoja nimemwandaa.
You're going to meet a person that I've prepared.
Atakwambia yote uyapasayo kuyafanya.
He will tell you everything that you need to do.
Neno la Mungu lina nguvu kuliko neno la mwanadamu.
The word of God. He has power than a human being is the word.
Paulo akaenda kule, akapigwa upofu.
Paul went there. He was blind.
Wanafunzi wa Yesu Biblia inasema hivi, Paulo akajaribu
The Bible says Paul tried
kujiunga nao.
to join the disciples.
Wanafunzi wakasema sisi hatuwezi kukukubali.
The disciples said, we will never accept you.
Sasa najiuliza swali, Brother Amos.
So I'm asking myself a question.
Kwa nini Yesu asiwatokee wanafunzi nao awaambie jamani, akija msimkatae, mimi nimemtokea?
Why don't Jesus talk to the disciple and say, when Paul comes, please accept him because I've received him?
Ha? Wakati Yusufu alimkataa mke wake, si Yesu alishuka tena?
When Joseph denied Mary, Jesus came again.
Mungu akaongea na Yusufu.
God came and talked to Joseph.
Wakasema sisi hatukutambui, hatukuamini.
The disciples say, we do not know you, we don't trust you.
Kwa sababu hata baada ya Paulo kuongea na Yesu bado waliona picha ya uaji.
Because even after Paul talked to Jesus, the disciples saw the spirit of killing.
Oh, haleluya. Sikia nikwambie.
Hallelujah.
Paulo akasema hivi, neno la Mungu lina nguvu kuliko neno lako Petro.
Paul said this. The word of God, it has power than your word, Peter.
As long nilikutana na Mungu na akaniambia nikumtumikie, neno la Yesu kwangu linatosha.
As long as I met God and he told me to serve him, the word of Jesus to me, it's enough.
Niye mkubali, msikubali, take your time, as long as nimekutana
Whether you like it or you don't like it, take your time. As long as I've met the Lion of Judah, the God of the Lord of the Lord, King of peace, God of power.
na Simba wa Yuda, Bwana wa mabwana, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, anapingwa lakini hapingwi.
Nobody opposes him, but he opposes whatever he wants to oppose.
Nyie subirieni, siku mtaridhika, mtaniita.
Just hold on there. Whatever you're going to accept me, you're going to call me.
Akaanza kazi immediately, akaingia kazini.
He started serving immediately.
Maneno ya wakina Petro hayakumzuia Paulo kufanya kile ambacho Yesu alimwambia.
The words from Peter didn't stop Paul to do what Jesus told him to do.
Neno la Mungu lina nguvu kuliko neno la mwanadamu.
The word of God, he has power more than the word of a human being.
Nataka nimalize kusema hivi.
I want to finish by saying this.
Wanadamu,
People,
Bwana asifiwe sana.
amen,
Wanadamu,
human being,
Mungu mwenyewe, namalizia na hili, walimshinda.
God himself, I don't know what
Walimshinda. Kwa Kiingereza ama Kifaransa ama Lingala, très bien na lobi na yo.
I don't know what in English.
Sio hiyo?
I don't know what in English.
Ilimshinda. Mungu mwenyewe walimshinda.
God himself, they gave him a hard time.
Pamoja na kutengeneza shamba la Edeni,
Even if he created the Garden of Eden,
akawekea vitu vya thamani.
he put the valuable thing in the garden.
Dada, ukisikiliza Mungu anasema nimekupa utawale
God said, I've given this for you to take over everything.
kila kitu. Dada yetu alituhubiria pale, mpigeni makofi.
Our sister preached to us the other day.
Mwanadamu akapewa kila kitu.
A human being was given everything.
Kaka Amos alipewa kila, mpaka majina ya vitu akaambiwa yeye ndiye apeane majina.
He was given everything. They even give the human being the authority to name things.
Anakula bure, hali ya hewa bure, akawekewa mahali sehemu ya thamani, dhahabu zimemzunguka.
He was eating free. The environment was free. They created a garden, very expensive garden for the human being.
Mwanadamu akawekwa kwenye shamba la Edeni.
A human being was put in the Garden of Eden.
Huyu ndio mwanadamu ninayekuambia.
This is the human being I'm talking about.
Mungu mwenyewe walimshinda.
God himself had a hard time dealing with the human being.
Akala tunda,
He ate the fruit.
Wakaanza kufanya dhambi ya kuuana, Sodoma na Gomora.
He started sinning and killing Sodom and Gomorrah.
Mungu akasema nimegairi kwa nini nimetengeneza hichi kiumbe.
God even regrets, why did I create a human being?
Huyo ni nani anasema hivyo?
Who said that?
Ni Mungu mwenyewe.
Jesus, God himself.
Akasema sasa kuanzia leo hakuna cha mwanadamu na mnyama, nafutilia wote mbali.
God said, from now on, I'm going to destroy everything from a human being to animals.
Mungu mwenyewe walimfika hapa.
God himself, the human being, gave him a hard time.
Akasema nimeona mawazo ya mwanadamu tangu jana wake ni maovu tu.
He said, I've seen a human being thought it's evil.
Akaleta gharika,
He brought the flood.
ikafyeka wote.
He killed everything.
Tukapata tu kaneema kanuu
We had a very little grace for Noah and his children.
na watoto wake. Ndio maana tuko hapa leo.
That's why we're here.
Tena wakaanza kumchokoza Mungu.
Then they started doing the same thing.
Wakaanza dhambi Sodoma na Gomora.
They started sinning in Sodom and Gomorrah.
Mungu tena akasema nyinyi hamnijui.
God said, you do not know me.
Akashuka tena akafyeka.
He came again. He destroyed everything.
Mwanadamu usicheze naye.
Don't play with a human being.
Anaweza kukupeleka kaburini hivi na unaona.
He can take you to grave and you're seeing.
Anakuacha kwenye kaburi, anakwenda kukaa na mke wake Hilton Hotel.
They'll live in grave and go to meet their wife. That's a human being.
Usicheze na mwanadamu.
Don't play with a human being.
Wanaweza kukuachia kwenye kaburi, anakwenda Hilton the next day na mke wake wanakula.
They can live in a grave and go to Hilton, have fun with the wife.
Wanaweza wakaua ndoa yako hivi hivi unaona.
They can kill your marriage the way when you are there.
Na ni brother, ni wifi, ni rafiki, na unamwamini sana.
Their brothers, sisters, friends, in-laws.
Anakuzikia mme na unaona hivi.
They will kill your husband on your eyes.
Simaanishi kufa ya kuzikwa, kufa kabisa hii ya kimwili tu ya kawaida una.
I'm not talking about to die physically.
Wanaweza wakaua biashara yako na ni mpendwa
They can kill your business and they are the beloved in the Lord.
katika Bwana. Na anakuta rapashanda rap.
And they speak in tongues.
Pastor, leo ibada ilikuwa na nguvu.
Pastor, today the service was powerful.
Bwana akutumie kwa mafuta mengine kabisa.
May God use you with a fresh anointing. They speak in tongues.
Anazika kazi yako.
And kill your job.
Kwa sababu ni watu wa hapa, sio huko.
Because they use here and not here.
Neno la Mungu pekee ndio linaweza kukusaidia.
The word of God only is the only thing that will help you.
Nimeona watu mimi wameua huduma za watu na wanacheka tu, huduma zinaenda.
I've seen people have killed people's ministry, and they just laughing. The ministry are dying.
Na usipokuwa makini na mwanadamu utakuwa confused kila siku.
And if you're not careful, the human being, you'll be confused every day.
Kwa sababu maneno ya wanadamu yana nguvu kwenye masikio ya mtu.
Because the word of a human being, they have power in your ears.
Kwa sababu unamuona Mungu umuoni.
Because you can see them. You cannot see God.
Bwana atusaidie sana. Kuwa makini.
Hallelujah. Be careful.
Usikubali neno la mwanadamu likufanyie maamuzi.
Do not accept a human being's word to make a decision.
Acha neno la Mungu likufanyie maamuzi.
Let the word of God to make a decision for you.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ni asili ya mwanadamu, wanaona nje.
Hallelujah. That's the nature of a human being. They see outside.
Oh, lakini mimi nilisema Bwana Zirongo umeniita.
They say, God, you have called me.
Nakwenda sasa kununua Biblia kubwa.
I'm going to buy a big Bible.
Nakwenda kununua Biblia kubwa.
Now I'm going to buy the big Bible.
Ili nikisoma nisiwe confused, herufi ziwe kubwa.
So that when I read, I can see the writing clearly.
Na kanisa hili kuna upendo, kuna umoja.
And this church, we have love. There is a unity.
Pendaneni watoto wa Mungu.
Let's love each other, children of God.
Hata tukikoseana tusamehane.
Even if we wrong each other, let's forgive each other.
Bwana asifiwe sana. Hakuna aliyekamilika kuanzia kwa mchungaji.
Hallelujah. Nobody is perfect from the pastor.
Ninaweza nikafanya kitu kikakuudhi, niombee na unisamehe.
I can do something and I can offend you. Pray for me and forgive me.
Na ikiwezekana njoo niambie mchungaji, kuna kitu hakiko sawa.
And if it's possible, come talk to me. Pastor, something is not right.
Ukifanya hivyo jina la Bwana litainuliwa.
If you do that, the word of God will be praised.
Pendaneni.
Love each other.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Msientertain maneno kanisani.
Don't entertain talking, talking in the church.
Love your friend.
Mpende rafiki yako.
Amisi nipende.
I miss love me.
Alidozi mpende Eriki.
Ali does love Brother Eric.
Mama mchungaji mpende sister Mama Jacqueline Amos.
Mama Mchungaji love Sister Jackie Amos.
Sister na Sister Flora mpende Ronald.
Sister Flora love Brother Ronald.
Ukikutana nao unasema mtumishi wa Bwana, Bwana asifiwe sana.
When you meet them, just tell them the servant of God, praise the Lord.
Na inakuwa ile ya ndani, ile ya ndani sio ya hapa.
And the one from inside, not from outside.
Neno la Mungu lina nguvu kuliko neno la mwanadamu.
The word of God has power more than the word of human being.
Neno la Mungu lina nguvu kuliko neno la mwanadamu.
Mwanadamu.
Neno la Mungu lina nguvu kuliko neno la mwanadamu.
Hallelujah. Mwanadamu.
Neno la Mungu likae ndani yako.
The word of God live in you.
Haleluya.